Katikati mwa jiji la Mombasa, huu ni Mwanga wa Msenangu. Taarifa zinazokugusa moja kwa moja, mkazi wa mashinani. Mwanga wa Msenangu.
Serikali ya kitaifa inalenga kubuni sera ya kudhibiti sekta ya uchumi bunifu ili kuhakikisha vijana wenye vipaji wanafaidika kikamilifu katika sekta hiyo. Kulingana na katibu wa idara ya masuala ya vijana na uchumi bunifu Fikirini Jacobs, mchakato wa kuunda sera hiyo unaendelea kupitia mswada wa mwaka 2025 uliowasilishwa bungeni. Akizungumza katika eneo la Kinondo huko Msambweni, kaunti ya Kwale, Jacobs amesema kuwa mswada huo utawezesha vijana kunufaika na utengenezaji wa maudhui mtandaoni.
Kwa sababu ukiangalia hata maneno ya monetization ya katika the creative economy space, hata content creators, hata wale wako TikTok kwa mfano. Sasa sisi kufikia mahali ambapo tunaweza tuka engage Meta, TikTok, Google, YouTube na mengine, hatuwezi fanikiwa kama nchi yetu haina legal framework. Legal framework ni kwamba tuwe na policy ya creative economy. Ndio maana sasa tumetengeneza vitu viwili, Creative Economy Bill 2025 na Creative Economy Policy 2025, ambayo nimesema ziko katika bunge.
Katibu huyo alikuwa akizungumza katika mashindano ya ulimbwende wa vijana ya Mr and Mrs Samba awamu ya pili yaliyoandaliwa na shirika la kijamii la SambaSports Youth Trust. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Ali Mwachausa amesema tayari vijana walioshiriki mashindano hayo wamepokea mafunzo ya ukuzaji wa talanta na mbinu za kujikimu kimaisha.
Si kila mwana kijana ataweza kupata degree na diploma labda aajiriwe na serikali, lakini tunaamini kwamba creative economy au vijana wakitumia talanta zao wanaweza pia kujitengea biashara na pia kuajiri wengine, na ndiposa tuko na PS kutoka kwa State Department ili kwamba aweke pondo kwa ile dhana kwamba vijana wakitumia talanta, wakiwa creatives, wakitumia mtandao vizuri, basi wanaweza kujiwekezea maisha mazuri hata kama hawajaajiriwa na mtu mwingine, na wakiondoka hapa wanakwenda kufanya kazi nyanjani, waweze kueleza vijana wengine namna ya kujikimu.
Habari zimeletwa kwako na Mwanga wa Msenangu.